Leo tunapiga hatua, tunaenda kwenye hatua ya pili. Ziko hatua tatu mpaka Mungu kuja kuanza kuishi sasa ndani ya mtu. Ziko hatua tatu. Kwa hiyo hatua ya pili ni leo. Hatua ya pili nasema hivi, Mungu akapiga hatua sasa, akaja kuishi katikati ya watu wake, badala ya hema kukutania, akaishi ndani ya mwili wa mwanadamu. Mungu akaendelea kukaa katikati yao, lakini sasa sio kwenye hema la kutania wala sio kwenye hekalu lililojengwa na matofali, bali kwenye mwili wa mwanadamu. Na huu mwili wa mwanadamu ni mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba tufungue kitabu cha Isaya. Nitaenda haraka haraka kidogo, lakini anzia Isaya ili tuone kidogo Mungu alichoanza kukitengeneza kutokea mbali, alafu tutakuja kuona ilivyotimia. Hebu tufungue kitabu cha Isaya mlango wa 7 mstari wa 14. Tumefika Isaya mlango wa 7 au bado mnaandika? Wengine hamjafungua Biblia. Naona bado watu wengi wanaandika, ili imekuwa insha. Isaya mlango wa 7 mstari wa 14. Tumefika? Tumefika watumishi? Okay. Ninaomba nasoma. Mstari wa 14 unasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Sasa naomba wote tusome kuanzia pale, tazama. 1 2 3 go. Basi tumshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya somo hili tunaloendelea nalo leo, na nakushukuru kwa sababu ya kile ambacho umekikusudia kukijenga ndani ya kanisa lako na ndani ya mioyo ya watoto wako. Na tunapoendelea hatua hii ya pili leo, tunapokea neema yako katika Kristo Yesu kwa ajili ya kujifunza neno hili. Roho yako Mtakatifu akalifundisha kanisa na akimwezesha kila mmoja kuelewa. Tunapokea roho ya ufunuo katika kukufahamu wewe zaidi, na tunapokea roho ya hekima katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa kwanza. Nilikuwa naweka msingi kidogo, afu tutaanza kwenda haraka haraka. Mstari wa 20 nianzie kwa 18 nisome haraka haraka, lakini kuna sehemu mtasoma nyinyi. Nimesema Mathayo mlango wa kwanza naanzia mstari wa 18 na nyinyi kuna sehemu mtasoma. Mstari wa 18 unasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja eh? Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. 22. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na ujumbe na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Sasa huyu ni nabii Isaya. Amen. Kwa ujumbe wa nabii akisema. Sasa naomba msome wote sasa mstari wa 23. 1 2 3 go. Haleluya. Hebu tumadhimishe Mungu. Haleluya.
Kwenye Isaya tumeambiwa ataitwa Imanueli. Kwenye Mathayo tunafafanuliwa sasa maana Imanueli. Maana Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Sasa ukiangalia hilo neno, maana yake ni Mungu anayekaa katikati yetu. Ni Mungu aliyeweka makazi katikati yetu. Kwa maana nyingine ni kama walivyokuwa kule kwenye Agano la Kale wakati wakiwa na hema la kukutania, Mungu alikuwa katikati yao. Na sasa wataambiwa watamzaa mtoto wa kiume, na huyo mtoto wa kiume akishazaliwa aitwe tu jina la kwamba Mungu yuko katikati yetu. Mungu yuko pamoja nasi. Haya. Kwa maana nyingine, kumbe lile hema la kukutania lilikuwa ni kivuli cha huyu anayekuja kuzaliwa, alafu aitwe jina lile lile la kwamba ni Mungu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niondoke sasa hapo, tumeshapata picha kwamba kumbe Yesu Kristo alipozaliwa ni Mungu alikuja kukaa katikati ya wana wa Israeli. Na alikuja kukaa katikati ya wana wa Israeli kwa namna gani? Amezaliwa Yesu. Akaambiwa muiteni Emmanuel kwa sababu ni Mungu amekuja kukaa katikati yenu. Hili jambo linakuwaje? Tutasoma mistari michache kwenye Biblia itakayotufafanulia hili jambo. Hebu tuone kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza. Tuone jambo pale. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza. Tutasoma mstari wa kwanza pale na tutaenda kusoma mstari wa 14 kwa nyinyi mnaoandika. Mstari wa kwanza alafu tutasoma na wa 14. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Tuko tayari nisome? Mstari wa kwanza unasoma hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Sasa huu mstari wa kwanza tukibaki hapo, anatuambia kwamba hili neno ambalo lilikuwepo toka mwanzo, ambalo lilikuwa kwa Mungu, limetufafanulia, akatuambia kwamba hili neno lilikuwa nani? Mungu. Kanisa la Mungu. Hili neno lilikuwa nani? Hili neno lilikuwa nani kanisa lote? Hili neno lilikuwa ni Mungu. Sasa ameeleza mambo mengi kuhusu hili neno, lakini hebu tuvuke. Anaongea kuhusu hili neno, anaongea kuhusu hili neno. Tuvuke twende pale mstari wa 14. Mstari wa 14 nitaomba sasa tusome wote. Anaongelea habari za neno bado, ndio uzuri wake amelitaja hata pale kwenye mstari wa 14, kwa hiyo mtaelewa anaongea juu ya neno. Hebu mstari wa 14 tusome kwa pamoja kanisa la Mungu. 1 2 3 go. Haleluya. Hebu tumaadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Tunaambiwa huyu neno ambayo tumeshaambiwa ni nani? Ni Mungu. Tuko pamoja eh? Tunaambiwa huyu neno akafanyika nini? Mwili. Kwa hiyo akazaliwa kutoka kwenye tumbo la Mariamu akiwa na mwili. Akakaa katikati yao. Maana yake alikuwa mpaka kama mtu mzima, akawa na huduma, anatembea katikati yao, wakamuona. Wanasema wakauona utukufu wake. Kuna jambo ambalo nataka nikazie juu ya hiki kipengele cha tukauona utukufu wake. Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Naomba mnisikize nieleze kidogo juu ya utukufu, alafu mtaelewa maana ya hiki kitu. Hili neno utukufu linalotumika hapa ni neno ambalo Kiebrania wanatumia neno shekna.
Sijui hata kama nalitamka vizuri, lakini wanatumia neno Shekina. Wengine wanasema Shekina. Ni utukufu, wanaotumia neno Shekina. Sasa hili neno Shekina ambalo wamelitumia hapa kwamba wakaona Shekina ya Yesu, Shekina kama ya mwana pekee, kama wa mwana wa nani? Wa Mungu. Wakaona ile neno Shekina. Sasa hili neno Shekina lilitumika pia kwenye hema la kukutania kule patakatifu pa patakatifu. Ukiingia kwenye kile kitu cha rehema, kulikuwa na utukufu unatoka kwenye kile kiti, na ule utukufu ulikuwa wanauita Shekina. Haleluya. Kwa hiyo ule utukufu unaoitwa Shekina kwenye sanduku la agano ndio utukufu waliokuja kuona tena kwa Yesu. Hapa katikati hawakuona sehemu yote nyingine. Yesu Kristo alipozaliwa akaanza kukua, wakamwangalia, wakaja kuona Shekina na yenyewe inatoka kwake. Hebu tumwadhimishe Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hii ikawapa kitu gani? Kumbe ile Shekina tulikuwa tunaona kwenye sanduku la agano, ndio tunaiona sasa kwa Yesu. Kwa hiyo kile kilichokuwa kwenye sanduku la agano kikaa kinatoa Shekina, kumbe ndicho kilichoko ndani ya Yesu ndio kinaendelea kutoa nini? Shekina. Haleluya. Kwa hiyo yule Mungu aliyekuwa yuko katika sanduku la agano akawa anaishi katikati ya wana Israeli, kumbe huyo Mungu sasa anaishi ndani ya Kristo na anajidhihirisha kwa njia ya nini? Ya Shekina. Kwa hiyo ni Mungu katikati yetu. Haleluya. Wangapi wameelewa? Hebu tumaadhimishe Mungu kama kuna kitu unakipata. Kwa hiyo Yesu kama neno na kama Mungu aliingia ndani ya mwili uliotoka kwa Mariamu. Ule mwili ulipozaliwa kama mtoto ukaanza kukua, ukawa ni mwili uliotoka kwa Mariamu, lakini ndani anakaa neno, ambaye huyo neno nani? Ni Mungu. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Huyo neno nani? Ni Mungu. Anakaa ndani ya mwili ambao umetoka kwa nani? Kwa Mariamu. Na huo mwili sasa kumbe Mungu aliuleta kama lile hema la kukutania. Badala ya hema la kukutania sasa kaleta mwili wa mwanadamu, alafu Mungu kwa njia ya neno lake akakaa mle ndani. Haleluya. Kwa hiyo sasa badala ya hema la kukutania sasa hivi tuna nini? Tuna mwili unaotembea wenyewe. Hebu tumaadhimishe Mungu hapo. Haleluya. Kwa hiyo sasa ule mwili wa Yesu pale haikuwa kama miili ya wana wa Israeli wengine. Ule mwili wa Yesu ulikuwa ni mwili kama miili ya wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya ulivyotakaswa, ulivyotengwa, ulivyokuwa umeshatengwa, ulitengwa ukawa ni hema ya kukutania au ni hekalu la Mungu kukaa ndani yake. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Hebu niwaonyeshe kitu. Hebu twende hapo mlango wa pili, Yohana. Yohana mlango wa pili. Ni mafundisho, kwa hiyo fungua tu moyo wako, Roho Mtakatifu akuhudumie, utapata kitu kizuri tu. Ni mafundisho kumuhusu Kristo. Kwenye mlango wa pili Yohana, Yesu ameenda kwenye hekalu akakuta wanamelichafua. Wanafanya biashara kwenye hekalu. Tusikizane kanisa la Mungu. Ameenda akakuta wanafanya biashara kwenye hekalu. Akaingiwa na wivu wa kimungu akakasirika. Mstari wa 15 anasema akasokota kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. 17 Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. 18 Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuoneshayo kwamba unafanya haya? Kwamba amekuja ni Masihi ambaye wivu wa nyumba ya baba unamla, kwa hiyo anafanya kazi ya kutakasa ile hekalu la baba, na anasema ni nyumba ya baba. Akishasema ni nyumba ya baba, na wale wanajua kwamba ni nyumba ya Mungu, Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema Mungu ni nani? Ni baba yake. Tuko pamoja kanisa la Mungu. So unaona Yesu akisema kwamba yaondoeni, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Yesu anasema maneno haya nani? Kanisa la Mungu tuone pamoja. Anasema maneno haya nani? Na Wayahudi wanajua lile hekalu ni la nani? Wanajua ni nyumba ya nani? Alafu Yesu anaingia pale anasema msifanye nyumba ya baba yangu kuwa pango la biashara, si ndio? Kwa alivyosema hii nyumba ni ya baba, na wanajua ile nyumba ni ya Mungu. Pale pale wakajua Yesu anamuita Mungu ni nani? Na ukimuita Mungu baba maana yake wewe ni mwana wa nani? Na kama wewe ni mwana wa Mungu maana yake wewe ni nani? Ni Mungu. Sasa Wayahudi wakasema kama umeenda mbali huko tuonyeshe ishara. Ni ishara gani unaifanya ili tukuamini kwamba huyu Mungu tunayemwabudu kwenye hili jengo ni baba yako? Umeelewa sasa maana ya hilo swali la Wayahudi eh? Kanisa mmeelewa eh? Haya. Wakamuuliza wakasema, basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Kwamba wewe ni mwana wa Mungu sasa, kwa hiyo unatakasa nyumba ya baba? Sasa mstari wa 19 naomba msome kwa pamoja huku tunasoma kwa kuelewa. 1 2 3 go. 20 go. 21 go. Haleluya. Yesu alikuwa ananena habari za hekalu la mwili. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alikuwa anawaambia huu mwili mnaoona nimebeba ni nini? Na kwenye hekalu anakaa nani? Mungu. Tuko pamoja eh? Kwenye hekalu anakaa nani? Kwa hiyo wakati Yesu anatembea pale Yerusalemu, anatembea kwenye akiwa amebeba nini? Hekalu la Baba. Na kama amebeba hekalu, humo ndani anakaa nani? Kwa hiyo alikuwa ni Mungu katikati, alikuwa Mungu pamoja nasi, Mungu katikati yao. Ni ile Shekina hii ambayo inakaa ndani ya Yesu. Yesu aliruhusu wafumbule macho waione. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona sasa Yesu alipokuwa pale hapa duniani anatembea, ni Mungu alikuwa katikati ya taifa la Israeli. Kwa sababu mpaka hapo alikuwa bado anaishi katikati ya Israeli. Alikuwa kwa lile hekalu, kwa hema ya kukutania, lakini sasa kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na kuna shuhuda nyingi ambazo Yesu mwenyewe alizisema. Kwa mfano, ukisoma Yohana 10:30. Hebu tuende pale chap tupasome. Mstari wa 29 anasema, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wangu, mkono wa Baba yangu. 30, 1 2 3 go. Mimi na Baba tu. Kwa kama Mungu alikuwa anakaa ndani ya Kristo, manake Mungu alikuwa katikati ya wana wa Israeli. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunaona Mungu akiendelea kuwa katikati ya wana wa Israeli. Ilikuwa hajafika mahali pa kuja kuwa katikati ya watu wote katika ulimwengu. Hatua hiyo ilikuwa haijafika. Hiyo ni hatua ya pili, lakini tunaona ikipiga hatua. Kule kwanza alikaa kwenye hekalu iliyojengwa na mawe. Alianza kwanza na ile hema la kukutania ambalo ni maturubali turubali na mbao mbao. Akapiga hatua, akaja kwenye hekalu lililojengwa na Solomon, na likaja kuendelea kujengwa na watu wengine kama mara tatu la hekalu la mawe. Hapo akapiga hatua, akasema mimi siwezi kukaa kwenye hekalu la mawe lililojengwa na mikono ya watu. Mimi ninajitengenezea nyumba yangu. Haleluya. Unakumbuka wakati Daudi amekuwa na mzigo wa kutaka kujenga nyumba ya Mungu.
Akakusanya pesa nyingi, akatamani amjengee Mungu nyumba. Mungu akamtokea akamwambia, utanijengea nyumba gani itakayonitosha mimi? Haleluya. Sasa utanijengea nyumba gani itakayonitosha mimi? Tazama, mbingu ndio kiti changu nacho keti, halafu dunia naweka hapo mguu wangu. Haleluya. Kwa hiyo sasa ni nyumba ipi mnaenda kunijengea? Hebu anzia hapo. Haujanyamaza tu hapo. Haujanyamaza kanisa la Mungu. Anakwambia mimi mbingu pale nimeketi, alafu dunia yote unavyoiona yote na uumbaji wote mnavyojua nimeweka tu hapo mguu. Sasa niambie nyumba gani unataka kujenga? Dunia yote unakotaka kujenga hiyo nyumba ameweka tu hapo mguu. Kwa hiyo hata ungeifanya dunia yote kama ni nyumba ya Mungu bado ni mguu tu umeingia. Sasa akaonyesha jinsi ambavyo ni mkuu, huwezi kumjengea nini nyumba. Lakini Mungu wa hekima zote alishajitengenezea nyumba, na hiyo nyumba ni mwili wa mwanadamu. Hebu tumaadhimishe Mungu, haleluya. Ni mwili wa mwanadamu Yesu Kristo. Unajua Yesu Kristo anaitwa mwanadamu Yesu Kristo, eh? Hebu ngoja nitafute hapo mahali kwa sababu niko mwisho mwisho, kwa hiyo haina shida. Hata nikitafuta na huo mstari ulioko kwenye Timotheo wa kwanza muone kwamba Yesu aliitwa mwanadamu kabisa. Mstari wa imeanzia mbali kidogo, lakini mimi nianzie tu wapi? Nianzie natamani uishie njiani. Okay, naanzia hapa mwanzo. Anasema basi kabla ya mambo ni Timotheo wa kwanza mlango wa pili, sawa eh? Sawa kanisa la Mungu. Tuko pamoja pale. Anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Sasa hebu mstari wa 5 msome kwa pamoja wote. 1 2 3 go. Mwanadamu nani? Na huyu mwanadamu Kristo Yesu aliyekuwa anakaa ndani yake ni nani? Mungu. Huyu Mungu aliyesema hamna nyumba ya kunitengenezea niishi. Huyu Mungu aliyesema naketi kwenye mbinguni naketi tu alafu dunia yote nimeweka mguu. Huyu Mungu leo hii kajitengenezea nyumba mwenyewe, na hiyo nyumba inaitwa ni mwili wa mwanadamu Kristo Yesu. Hebu tumaadhimishe Mungu, haleluya. Wakorintho wa pili mlango wa 5. Mstari wa 17, naanzia mstari wa 17 lakini nakolenga ni hapo chini kidogo. Mstari wa 17 nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. 19, naomba tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Haleluya. Neno linasema yaani Mungu alikuwa ndani ya nani? Mungu alikuwa ndani ya nani? Kristo akiwa wapi? Hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaishi katikati ya wana wa Israeli, lakini akiwa kwenye nyumba ya mwili wa mwanadamu. Hiyo ni kuonyesha kwamba wakati Mungu anaumba mwili wa mwanadamu, akaweka huko nafsi, akaweka huko na roho. Mungu alimuumba mwanadamu kwa namna ambayo roho yake. Kwa sasa tunasema mwili, lakini lazima tujue kwamba Mungu kule ndani hakuja kukaa kwenye ule mwili. Mungu alikaa ndani ya yule roho iliyoko ndani ya nani? Ya mwili. Tuko pamoja eh?
Kwa sababu Kristo alikuwa na roho, alikuwa na nafsi, alikuwa na ule mwili. Kwa hiyo ile roho ya Kristo iliyokuwa ndani ya mwili wake, Mungu alikuja kukaa ndani ya ile roho. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliumba roho ya mwanadamu, na hili ni naomba tulisikize, naenda kufunga kazi hapa. Mungu aliumba roho ya mwanadamu ikiwa na uwezo wa kumbeba Mungu katika utimilifu wake wote. Mungu ni mkuu. Mungu amejieleza kabisa kwamba anaketi mbinguni na miguu inakaa tu duniani, na hapa ameketi, na hatujui sasa kifua chake kinakuwa wapi, hatujui kichwa chake kinakuwa wapi. Hapo ameketi tu mbinguni. Sasa hatujui kifua na mpaka na kichwa kinakaa wapi. Hapo ni pale anakoketi kama kiti, kama stuli. Pale kwenye stuli ni kwenye mbingu. Sasa miguu imekaa huko chini. Sasa kifua na mpaka kichwa kiko wapi? Hapo hakueleza. Hiyo ni siri ya Mungu. Haleluya. Sasa huyu Mungu mkuu namna hii akamuumba roho ya mwanadamu kwa namna ambayo huyu Mungu anaweza kaingia ndani ya hiyo roho na akaenea huko na mkakaa sawa sawa. Hebu tumwadhimishe Mungu. Haleluya. Nasimama pale ulipo.